Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuph Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuph Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuph Kagoma. Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Acha nikusaidie kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waoneshe.
Hey, Kidawa sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Karatasi ya kwanza tiki.
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30. Swift hii hapa ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa.
Katika hatua nyingine, mwanasheria wa klabu hiyo Saimon Patrick ameeleza mkanganyiko mwingine akidai kuwa Singida Fountain Gate waliomba klabu ya Yanga wafanye mabadiliko ya malipo kutoka kwa Kagoma kwenda kwa Nickson Kibabage ambaye alikuwa mchezaji wao anayechezea timu ya wananchi kwa mkopo.
Mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nickson Kibabage, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Lete, lete. Dawa ya kuonyesha ni huku.
Kwa hiyo ilichokifanya Yanga tarehe hiyo hiyo,
Zai.
tarehe 6 mwezi wa 7 klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaokata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewa clear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuph Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Saimon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ally Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili.
Tukisalia hapo, klabu ya Yanga imesisitiza kutaka kutumia busara katika sakata hilo, ikisisitiza kuwa inataka kiungo Yusuph Kagoma akiri kosa na kuomba radhi. Kagoma tayari ameichezea Simba Sports Club mchezo mmoja dhidi ya Fountain Gate FC ambapo wekundu wa Msimbazi walipata ushindi wa magoli 4-0.
Yanga inataka mvutano huu uishe kwa njia ya maelewano baina ya pande zote mbili pasina kuleta athari. Shauri hilo mpaka sasa lipo mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye shirikisho la kandanda hapa Tanzania, TFF.
Busara kutumika, lakini tunatoa angalizo uko baadaye itakavyotokea tena, inaweza sio mbali, Januari akatokea mchezaji mwingine akafanya haya, tunaomba na yenyewe asije akahukumiwa kwa kanuni, azidi kuhukumiwa na busara, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisigina nini kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi shauri letu liko mbele ya kamati, kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mpaka sasa hivi halijasikilizwa. Na maombi ya klabu ya Yanga mbele ya kamati ni maombi matatu. Cha kwanza, tunaitaka kamati au tumeiomba kamati itamke kwamba Yusuph Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji. Na ndugu zangu, kwenye mambo ya kisheria, unavyosema umenunua kitu, kinachoangaliwa ni risiti, au sio jamani? Hata ukitengeneza vibarua kuonesha kwamba umebackdate, sijui umemnunua lini, walete risiti ya benki kuonesha mchezaji umemnunua lini. Sisi ndio tumekuwa klabu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 4 tumemnunua mchezaji kutoka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki halali wa huyu mchezaji.